Mnalo jukumu la kutoa elimu kwa viongozi wa umma na wananchi ili kila mmoja aijue misingi ya maadili mnayoisimamia, kuchunguza na kufichua vitendo vya ukosefu wa maadili kwa kushirikiana na wananchi. Haya yote yatasaidia kuleta ufanisi wa kazi yenu ya kiuchunguzi na kufikia malengo yaliyokusudiwa wakati wa uanzishwaji wa taasisi.
Na miongoni mwa majukumu hayo ni kupokea malalamiko ya ukiukwaji wa maadili na kufanya uchunguzi kuhusu tuhuma za ukiukwaji wa sheria ya maadili kwa viongozi wa umma. Aidha, Secretariat ina mamlaka ya kuanzisha uchunguzi kwa kiongozi yoyote bila kusubiri kuletewa malalamiko. Kikao cha aina hii cha kuwakutanisha wachunguzi wote kinafanyika kwa mara ya kwanza tangu Secretariat ilipoanza kutekeleza majukumu yake mwaka 1996.
Kwanza kabisa sisi tunashukuru sana kwa kupata nafasi na fursa ya kuwa na mgeni rasmi ambaye ni Mheshimiwa Waziri ambaye ana dhamana na usimamizi wa Wizara ya Utumishi na Utawala Bora. Na kwa kweli kwa yale ambayo ameyaongea kwetu katika ufunguzi wa kikao chetu hiki, mengi ni mambo ambayo kimsingi tunahitaji kwenda kuyazingatia. Ni mambo ambayo yametuhimiza na yametuamsha pia. Kwa mfano, jambo la kuhimiza uendelevu wa vikao kama hivi ambavyo hiki ni cha kwanza, ni jambo jema ambalo tunadhani kwamba tutakapoendelea kulizingatia litaendelea kutuamsha na kutupa fursa ya kujadili mambo ya msingi ya kazi ya msingi ambayo ni kazi ya uchunguzi katika taasisi yetu. Na lingine kubwa ambalo ameliongelea ni swala zima la kutenga budget ambayo itaweza kusaidia utekelezaji wa jukumu hili la kufanya vikao kama hivi, na amesisitiza kwamba jukumu lenyewe liwe ni endelevu na lisiwe linategemea uwepo au dhamira ya mtu mmoja. Naam. Swala la kutamka mali na madeni ya viongozi, na sio viongozi tu, baadhi ya taasisi hata watumishi wa kawaida wanafanya hivyo, ni moja ya mkakati na strategy, ni moja ya mkakati wa kudhibiti swala zima la uadilifu au kukosa uadilifu. Na linasaidia katika mambo mengi. Kwanza kwa kuangalia swala zima la mgongano wa maslahi, linatoa taswira pia ya uadilifu wa mtu. Uadilifu wa mtu. Kwa maana ya kwamba hatusemi kwamba kuwa na mali ni tatizo, lakini zile mali zimepatikanaje na trendi ya uongezekaji wa mali ambazo mmoja anakuwa nao.
Ukweli ni kwamba si kwamba tunajifungia, ila namna ya utekelezaji wetu wa kazi pengine ndio inaonekana kwamba tunajifungia, lakini tumekuwa tukitoka kwenda kutoa mafunzo kuhusu masuala ya maadili kwa viongozi, watumishi na wananchi kupitia mikutano na hadhara mbalimbali, lakini kasi yetu pengine inaweza ikawa sio kubwa. Kwa hiyo kwa sasa, kwa sababu imekuwa ni maelekezo rasmi sasa ya Mheshimiwa Waziri, kwa hiyo tutaenda kuongeza kasi.